Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe baba.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Kuhani Sila. Ilikuwa mwaka 2020, ilikuwa ni mwezi wa 4. Nilienda hospitalini kufanya check up, nikaonekana nina uvimbe. Ule uvimbe nimehangaika nao muda mrefu sana. Nilienda hadi Muhimbili, nikataka kufanyiwa operation. Kutokana na maneno au changamoto za hapa na pale, daktari aliniambia kwamba ukifanyiwa operation kuna shida ambazo zinaweza zikanipata. Lakini nikakaa na ule uvimbe, nikawa natumia dawa mbadala, hizi tiba mbadala. Na nikawa naenda kwenye maombi sehemu fulani hivi. Sasa imepita kipindi cha mwaka mmoja, bado ule uvimbe ninao, hamna kitu kilichobadilika. Nilipokuja hapa kwenye hii madhabahu, niliendelea na maombi na nilienda tena hospitali kufanya check up. Uvimbe ulionekana ni mkubwa kwa sababu nilikuwa nikilala ninausikia mimi mwenyewe. Nilikuja kwa baba nikamshirikisha. Baba akanishauri akaniambia nenda kwenye operation. Nilipata kibali kutoka kwa baba cha kwenda kwenye operation, ilikuwa ni tarehe 19 nilifanyia operation. Ninamshukuru baba kwa maombi yake, maana kuanzia ile siku naingia operation baba aliniambia niambie, nikampa taarifa. Nilibahatika kukutana na daktari ambaye ni gyno, daktari mkubwa kabisa, ndio aliyenifanyia operation mimi. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya baba yetu kuhani.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Kingine ni kutie moyo wewe uliyekuja hapa kanisani, usikate tamaa, uwe na imani, upokee maelekezo anayokupa kuhani, utafanikiwa na utabarikiwa.
Ubarikiwe sana Jacqueline kwa ushuhuda wako mzuri. Ehe.
Amina baba, ninaomba yangu ni hayo, naomba upokee shukrani yangu kidogo niliyokuja nayo.
Amen. Nami nikanywe supu Bwana. Daktari kasema akipata operation hali itakuwa mbaya. Lakini tukamwambia daktari wa madaktari, hali za watesi wake ndio zitakuwa mbaya kwa jina la Yesu.